Dada Neema, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Mwanza.
Wow. Ehe, ndio umetoka Mwanza, ulikuwa Dar hapa?
Nimetoka Mwanza nikakaa kama siku 2 hivi ndo nikawa nimekuja hapa.
Kwa hiyo wewe ukitokea Mwanza ulikuwa unajua kabisa unaenda hapa kwenye wadada.
Nilikuwa najua nakuja hapa.
Safi sana. Ulitusikia wapi?
Mimi kuna rafiki yangu, mdogo wangu ambaye ameolewa huko Gongo la Mboto.
Aha, aha, aha.
Alifanya kazi hapa hapa, ndo aliyenipigia simu akaniambia, njoo kuna mahala nitakupeleka ukafanye kazi.
Ah, aha. Yeye kashaolewa baada ya kufanya kazi hapa kwetu.
Ameshaolewa. Alienda pale kufanya kazi akawa amepata mkaka ndugu yake na huyo bosi wake ndo akawa amemuoa.
Mm. Huko huko. Eh, hebu tuambie vizuri, huko huko unapata na mchumba.
Eh, anakujua hata wewe huyo dada.
Ehe.
Eh, alienda kazini.
Kwa hiyo alienda kazini kwenye hiyo nyumba ya bosi akakutana huko na mume wake.
Akawa amepata huko huko mwanaume kwa bosi wake ndo akawa ameolewa.
Mhm.
Sasa hiyo siku ndo akaniambia ngoja niwapigie simu niongee nao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akapiga simu ikapokelewa, akakaribishwa, ndo akawa amejitambulisha.
Mhm.
Kesho yake akaniambiaje, nenda watakupokea tu vizuri.
Mhm.
Sasa mimi nikawa na wasiwasi, nikajua labda hawafuatilii.
Mhm.
Nimefika kweli, nikapiga simu nikaambiwa ingia, wakawa wamenipokea wadada, wakaniuliza vipi, umeshakamilisha kila kitu?
Mhm. Mhm.
Nikawa nimewaonesha barua, nilikuwa nimeshapata, nikaonesha barua, vitambulisho vyangu, akaniambia basi kaa usubiri.
Mhm. Mhm.
Nikaa nimekaa, baadaye wakaniambia lete vitu vyako, wakawa wamekagua, wakawa wameniruhusu, ndo nikawa nimejiunga.
Mhm. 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 Okay, kwa hiyo mapokezi yetu umeonaje?
Mapokezi ni mazuri, hata kwenye simu tu ukiwapigia wajisikii kwamba sijui wakupotezea hata message, ukituma tu muda huo huo wanapokea.
Mm. Mhm. Na kwenye simu unaelekezwa vizuri.
Kwa kweli wanakuelekeza vizuri, kwa kweli wanapokea vizuri kwa kweli.
Mm. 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 Sasa huyo ndugu yako mbona hakuja kutuambia tulimpeleka kazini, kumbe tumempeleka kwa mume?
Mm.
Eh?
Yupo, yupo ashaolewa.
Mwambie sasa aje huku atusalimie, atupe na update kwamba jamani, kumbe kule mlikotupeleka nilipata huko na mchumba nikaolewa.
Nitamwa
Hakuna ubaya kwa watu ambao wanafuata process.
nitamwambia alichaguliwa
Sisi tunachosema ni mambo ya kwenda kuvuruga ndoa za watu ndio tusiyoyataka.
sawa.
Unaenda pale unaanza visa, vurugu, unakutana na mwanaume mwenye tabia chafu, na wewe unaungana naye, mnaanza kufanya mambo yenu machafu humo ndani.
Mm, kweli
Kwanza unajiwekea laana na hutapata baraka.
kweli.
Na wewe kama ni mwanamke ambaye unaamini unataka na wewe upate mji wako, upate nyumba yako, upate mume wako, ukienda kufanya hicho kitu unaenda kujiwekea laana.
Mm, sawa
Nawaambiaga hicho kitu kabisa kabisa.
kweli ukweli kweli.
Lakini umekutana na mtu amekupenda, upendo ambao una mantiki na una tija kwamba mimi bwana nataka kuanzisha familia na wewe, na wewe umemuelewa, mmeamua, mmesema kwa maana ya kuwaambia ndugu zenu, mkapewa baraka, mkaoana.
Mm, mm, sawa. Eh, eh, sawa.
Hilo ni jambo jema, sio?
Mm, kweli ameolewa, yupo hapo Viwege kaolewa.
Unaelewa? Mm. Kwa hiyo bosi wake
Mm. Bosi wake sasa hivi ni wifi yake tena.
ni wifi yake, bosi wake amekuwa wifi yake.
Eh, aliolewa na kaka yake.
Hebu waambie bwana waje watusalimie bwana, hilo ni jambo jema, wasiishie tu huko juu kwa juu.
Nitamwambia. Alikaa hapa kama siku 3 akaniambia nenda tu atakukaribisha, utakula, utalala.
Mm? Mbona hata hawakutuletea tu mahari jamani kidogo?
Eh, ana
Eh?
aliolewa.
Wangetugaiaga kidogo kimahari, sehemu ya mahari ile inaitwa mahari, si ndio?
Eh, kweli.
Ya, lakini ni habari nzuri.
Mm,
Habari mbaya kwetu ni dada yule anaenda kulala na mume wa mtu, japo tunajua mwanaume naye ana makosa kwa sababu yeye ndo anatakiwa kuheshimu nyumba yake, lakini hata dada unakuwa na tabia ambazo sio nzuri, kwa sababu ukija kuolewa alafu ukaleta dada wa kazi nyumbani akatembea na mume wako, wewe utajisikiaje?
mm, kweli kweli. Mm, mm, mm.
Huwezi kujisikia vizuri.
Sitajisikia.
Kwa hiyo ndio maana tuliambiwa kitu ambacho hupendi kutendewa usimtendee mwenzako.
Mm, mm. Kweli kweli
Usimtendee mwenzako. Wanaume wana makosa wenye tabia hizo za kupenda kulala na wadada wa kazi, lakini hata dada una makosa, kwa sababu hicho kitu wewe usingependa kutendewa.
kweli.
Kwa nini ukubali kumtendea mwanamke mwenzio?
Kweli
Kama ana mwanaume wa hivyo amekuja kukuletea hizo habari, mwambie mke wake, bwana, mume wako au shemeji, mnaitana hayo majina, anafanya moja mbili tatu.
kweli kweli. Mm, mm,
Ukifanya hivyo, nakwambia Mungu atakulinda utakapokuwa unapita.
mm, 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 mm.
Umepata mume, una familia yako, ulioyatenda kwa wenzako, Mungu naye atahakikisha hayo ndio utakayotendewa.
Yanakurudia.
Kwa hiyo ukitenda mazuri utatendewa mazuri, ukitenda mabaya Na hiyo utakutana na mabaya.
Mm, Ndiyo.
Ndio kanuni za maisha. Hatufundishi tu huko kwenye nyumba za imani huko, aidha makanisa, misikitini, hatufundishwi sana kanuni ambazo Mungu ameziweka. Na mpaka wewe mwenyewe kama unapenda kujisomea, kwa sisi ambao tunasoma Biblia, sijui wengine wa dini tofauti, tumeandikiwa kabisa, unachotaka kutendewa mtendee nani?
Kweli.
Kwa hiyo kwenye hilo, yani wala sisi hatuhitaji kukimbizana. Ukifanya vizuri ndio mambo kama hayo. Utashangaa kumbe unapoenda kazini ndio kwenye baraka zako. Utakutana na mtu ambaye yuko free, amekupenda, mmeelewana, mnaoana, kama historia ya dada hapa.
Kweli.
Lakini mambo ya kwenda kurukaruka hayo sio mazuri. Unafika nyumbani kwa mtu unaanza kuingiza mabwana ndani, sijui amekuja, sijui ndio hao wanawaonea sana mabodaboda, sio wanaonewa, sijui ndio tabia yao, mi sielewi, lakini najua sio wote, lakini kwa sababu wao ndio wako karibu sana na wadada na familia, si ile wanatumwa kitu kidogo tu, boda fulani analeta, boda analeta, ile analeta ndio mnaleta. Sasa sio nzuri, nawaambia kabisa kabisa. Wewe unaweza kushangaa unahangaika na maisha, kumbe matendo yako ndio yanakuhangaisha.
Yanakuhangaisha.
Rekebisha matendo yako. Ukitaka kufanikiwa, rekebisha matendo yako.
Matendo yako.
Ukifanya matendo mazuri, na kuhakikishia, uhitaji hata kwenda msikitini wala kanisani, matendo yako yatakupeleka sehemu nzuri.
Kweli.
Sawa jamani.
Sawa.
Haya, kwa hiyo dada, una malengo gani? Ukija hapa kwa malengo gani?
Mi nina malengo, natafuta mtaji.
Mtaji wa biashara gani?
Mi huwa najua kushona cherehani, lakini nina cherehani moja. Kama nikipata hela nataka ninunue cherehani ya kudalizi. Ninunue na vitambaa, nitafute frame, nifungue biashara.
Safi kabisa. Yaani hiyo inawezekana kabisa. Wewe fanya kazi zako hivi kwa malengo, malengo ndio hayo. Uwe unajua tu unahitaji kiasi gani. Cherehani ya kudarizi hiyo kiasi gani inauzwa, vitambaa utahitaji kuanza na vya kiasi gani, frame itakuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukajua labda kwetu unatakiwa kufanya kazi aidha mwaka, miaka 2 au 3, unakuwa umekamilisha kabisa, una mtaji wako wa kutosha, unaenda kuendelea na maisha mengine.
Sawa.
Haya dada Neema, karibu sana.
Asante.
Haya.
Twende 50-50, twende